With my brothers and sisters.
Na ndugu zangu na kaka zangu hapa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Greetings from the Hope of Glory Ministry.
Salamu kutoka kwenye huduma ya Tumaini Njema,
And my wife, Annette, we greet you today.
na mke wake wanawasalimia leo.
How many are ready to receive your miracle tonight?
Wangapi wako tayari kupokea muujiza leo?
How many are hungry for God tonight?
Wangapi wana njaa ya Mungu leo?
Hallelujah. Hallelujah. How many came expecting from God tonight?
Wangapi wamekuja wakitarajia jambo kutoka kwa Bwana?
And your heart is open.
Na moyo wako umefunguka,
And your heart is open.
na moyo wako uko wazi.
Amen. Amen.
Amen.
Let us pray.
Tuombe.
Holy Father, we thank you, Lord.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa uwepo wako, tunakushukuru kwa utukufu wako,
We thank you for your presence. We thank you for your glory. We thank you for your awesome power tonight.
tunakushukuru kwa uwezo wako wenye kuajabu
That you send forth the rain, O God.
ambao unaachilia mvua Bwana,
You send forth revelation, wisdom, and knowledge, O God.
unaachilia ufunuo, maarifa na ufahamu, na tutakuwa na ufahamu wa Yesu Kristo ni nani.
And then we have understanding of who Jesus Christ is. But we want more of you, O God.
Lakini tunakuhitaji wewe zaidi Bwana.
We ask the Holy Spirit
Tunaomba Roho Mtakatifu akatubariki leo, akatubadilishe leo.
to bless us today, to change us today. Lord, we thank you right now for salvation, for healing, and deliverance, and the captives being set free,
Na Baba, nakushukuru sasa kwa wokovu, kwa uponyaji na kufunguliwa, na wafungwa wanafunguliwa, na viwete wanatembea, na viziwi watasikia, na wale vipofu wataona,
that the lame will walk, that the deaf will hear, and that the blind will see, and that the dead will be raised from the dead.
na wafu watafufuliwa.
And Lord, we give you glory.
Na Bwana, tunakupa wewe utukufu.
Lord, open up the portals of heaven tonight, oh God,
Asante kwa sababu fungua madirisha mbinguni sasa,
that we receive
kwamba watapokea
your engrafted word
neno lako lisiogoshiwa ambayo itaokoa nafsi zetu.
that's able to save our soul. Lord, bless the work of our hand, oh God.
Baba, bariki kazi ya mikono yetu.
And Lord, I just pray for this community, oh God.
Baba, naiombea jamii hii yote,
I pray for this nation, oh God.
naombea taifa hili pia.
Lord, we're praying for the nation to send forth the natural rain
Baba, tunaomba kwa ajili ya taifa hili kapokee mvua ya kiroho na ya kawaida.
and the spiritual rain, oh God. And Lord, I thank you, oh God, as I hide myself behind the cross, as I hide myself behind the cross,
Na Baba, nakushukuru ninaposikia mimi mwenyewe,
that I step into my office, oh God,
ninapoingia katika ofisi ile kuleta neno lako
to bring your word to us tonight, oh God,
jioni ya leo Bwana,
that we will experience an encounter with you, Lord,
ili tukakuona wewe kwa uhalisia Bwana, katika jina lenye uweza la Yesu, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo.
in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. And everybody said, amen.
Kila mmoja aseme
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Give him the highest praise.
piga kelele za shangwe,
Give him the highest praise. Hallelujah. Hallelujah. For it reaches to the highest mountain. I'm talking about the blood of Jesus. And it flows to the lowest valley. Sing with me.
tuimbe pamoja,
The blood that gives me strength from day to day, and it never loses its power. We'll sing it again.
tuimbe tena.
For it reaches to the highest mountain. We're talking about the blood. And it flows to the lowest valley. The blood, say the blood, the blood, the blood,
The blood,
The blood, the blood that give me strength
the blood that gives me strength from day to day, and it never loses its power, and it never loses its power. But they say, what can wash away my Sins, nothing but the blood of Jesus. Sing it again. What can make me whole again?
Nothing but the blood
Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know.
Nothing but the blood of Jesus.
Nothing but the blood of Jesus. There's power in the blood.
Kuna nguvu katika damu.
There's power in the blood.
Kuna nguvu katika damu.
He set the captives free through the blood.
Anaweka uhuru waliofungwa kupitia damu.
He set you free. If you saved, guess what it did? The blood did. It made you a child of God. Amen?
Damu imekufanya kuwa mwana wa Mungu.
We are children of God because of the blood
Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu ya damu
that he shed it on Calvary.
ambayo alimwaga pale Calvary.
Amen?
Amen.
For you and I and us.
Kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Amen?
Amen.
Aren't you glad about it?
Je, mna furaha juu ya damu?
You've been blood bought. You've been blood bought.
Umenunuliwa kwa damu.
You've been purchased by the blood. Hallelujah.
Umenunuliwa kwa damu ya Yesu.
He paid a ransom for you. Amen.
Amewalipia deni. Amen.
He paid a ransom that we cannot pay.
Amelipa deni ambalo tusingeweza kulilipa, lakini ni sawa.
But that's okay. Amen. He paid a ransom, and that's okay.
Amekulipia deni na hiyo ni sawa, hiyo ni sawa.
That's okay. He paid it all.
Amelipa yote.
Hallelujah. Praise God.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise his holy name. You may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah.
Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana.
Glory, glory, glory.
Utukufu, utukufu, utukufu.
Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Amen.
Utukufu, utukufu. Haleluya.
Aren't you glad to be in the house of the Lord today?
Je, una furaha katika nyumba ya Bwana leo?
That you can come and eat.
Uko tayari kula?
You can come and drink of this living water.
Unakuja kula na kunywa
The living water.
na maji yaliyo hai, na hautakuwa na kiu tena.
That you thirst no more. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank God for this invitation.
Ninashukuru Mungu kwa mwaliko huu.
Thank God for your pastor there. Thank you, Pastor, for allowing me to come and share with you the word of God.
Asante kwa sababu ya mchungaji wenu kunialika na kuniruhusu kushiriki kuhudumia neno, na askofu pia hapa
And our bishop, Luvala's there, that we have relationships going back to 20-some years.
ambaye tumekuwa na mahusiano ambayo ni zaidi ya miaka 20,
Amen. It's my second time being in Tanzania, Dar es Salaam.
na amekuwa kama katibu wangu hapa Tanzania, Dar es Salaam,
And when I come, I get blessed too. Amen.
na nilipokuja nimebarikiwa pia. Amen.
You probably wonder, how do I get blessed? You probably wonder, how do I get blessed?
Je, labda nataka kujua nimebarikiwa namna gani?
When those praise singers get out there and start dancing,
Watu wanapokuwa naimba na kucheza,
I get out there and try to dance with them,
na mimi najaribu kucheza pamoja nao,
and I get caught in the spirit.
na nakamatwa na roho,
I be doing things that I normally don't do.
ninafanya mambo ambayo huwa sifanyi,
And God gave me a miracle of dancing. Amen.
na Mungu akanipa muujiza wa kucheza,
I'm like David, I will sing, I will dance, I will clap.
na nikawa naweza kuimba nikacheza na kupiga makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We're in a new season. Hallelujah.
Tuko katika nyakati na majira mapya.
Glory to God.
Amen.
Yes. Since last week,
Tangu wiki iliyopita
I was on my way to Nairobi, Kenya,
nilipokuwa naelekea Kenya, Nairobi, na baadaye Dar es Salaam,
and Dar es Salaam. I endured some encounters,
na nikakutana na uwepo mara kadhaa, na nikaendelea.
but I pressed on. As the word in the 1 Samuel 12 said, Ebenezer. Ebenezer.
Na kama neno katika Samuel inavyosema Ebeneza,
Ebenezer means hitherto the Lord has helped us.
Ebeneza maana yake hata sasa Bwana ametusaidia.
How many of you can say, hitherto the Lord has helped me?
Wangapi wanaweza kusema hata sasa Bwana amenisaidia?
He has helped. Every hand should be up in the air right now. Hitherto the Lord has helped us. Amen.
Hata sasa Bwana amenisaidia. Amen.
That we come into this hour right now
Tunaweza tukaja katika wakati huu sasa kuja kumwabudu yeye katika roho na kweli.
to worship him in spirit and truth. Amen.
Amen.
And enter to his gates with thanksgiving.
And to enter into his gates with thanksgiving,
na kuingia katika malango yake na shukurani,
and to enter his courts with praise, and be thankful unto him.
na kuingia katika nyua zake na sifa, na kuwa na shukurani kwake, na kuwa na shukurani kwake.
And be thankful unto him. I said, and be thankful unto him.
Nimesema na kuwa na shukurani kwake
And bless his holy name.
na kulibariki jina lake takatifu.
Bless his holy name.
Bariki jina lake takatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. And last night, well, I would say this morning rather,
Amen. Jana usiku, sasa nikasema asubuhi ya leo,
about 2 o'clock in the morning,
majira ya saa 8 asubuhi ndio nilifika katika uwanja wa ndege
and as I arrived at the airport to check in for immigration,
na kuingia kwenye hatua zile za uhamiaji,
I had a pair of reading glasses.
na nikawa na miwani ya kusomea.
These are new right here.
Na hizi ndo zilikuwa ni mpya kabisa, lakini nilikuwa nazo nyingine na ikavunjika.
But I had another pair, and they broke. Can you imagine your glasses breaking?
Je, unaweza ukawaza namna ambavyo miwani yako inavunjika
And you try to look out of this one right here, this lens.
na
Or you try to look out this one right here.
unataka kuangalia na kioo hiki au kuangalia na kioo kingine?
Well, I guess you can laugh at me, okay, it's okay.
Unaweza ukacheka, ni sawa,
But I encountered that too.
lakini ukutana na upinzani huo pia.
But through it all,
Lakini katika hayo yote, mimi ni zaidi ya mshindi.
I was more than a conqueror. Amen.
Amen.
And the blessing part of it is,
Na sehemu ya baraka katika hiyo,
there was a young lady there.
kulikuwa kuna binti pale
One was helping me fill out my form,
alikuja kunisaidia kujaza zile fomu.
and the other lady had a Band-Aid. The other lady had a Band-Aid,
Ya, alikuwa ana bandage amefungwa.
And she used the Band-Aid to put my glasses back together.
Kwa hiyo akachukua ile bandage akafunga ili miwani ikae sawa sawa.
And that's a shouting time. You can say hallelujah on that, amen.
Unaweza kupiga kelele haleluya.
Like I said, hitherto the Lord has helped me.
Nikasema hata sasa Bwana amenisaidia.
Anyway, I went to the mall and purchased me some glasses.
Na nikanunua miwani mingine.
How do I look?
Je, inaonekanaje? Napendeza?
Amen, amen. Glory to God.
Napendeza?
As the songwriter said, I can see clearly now.
Na sasa ninaweza kuona vizuri sasa.
Amen. Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
If you would, if you prepare our hearts to receive the word
Najiandaa
of the living God. Amen.
kusoma neno la Mungu lililo hai.
I pray that the Lord would take the Logos word
Naomba Mungu akachukue neno hili na akalifanye kuwa neno hai,
and make it rhema to us. I pray that he revealed himself to you tonight
na naomba akajidhihirishe mwenyewe kwako katika namna yenye nguvu na ya ajabu.
in a mighty, mighty way. Amen.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
As they say, God is good
Unaweza kusema Mungu ni mwema wakati wote.
all the time. God is good. Amen.
Mungu ni mwema.
If you would turn to the book of Isaiah
Kama unaweza kufungua kwenye kitabu cha Isaya
and chapter 43,
na sura ya 43
verse 18.
kuanzia mstari wa 18.
I'm just going to lay a foundation,
Nitaweka msingi
and then we'll get into the Word of God.
na hapo baadaye tutaingia katikati ya neno la Mungu.
And all hearts settled with the Word, Isaiah chapter 43, verse 18.
Kama umefika katika Isaya 43,
Holy Father,
Baba Mungu.
touch my lips of clay. Lord, breathe through me today, O God, upon your people that I receive from on high, that thy will be done on earth as it is in heaven. Give us fresh bread, O God, in Jesus' name, amen.
Amen.
Hallelujah. Verse 18 said, do not remember the former things,
Mstari wa 18 unasema,
nor consider the things of old.
msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Behold, I will do a new thing.
Tazama, ninatenda neno jipya.
How do you want a new thing from God tonight?
Wangapi wanataka neno jipya leo?
A new thing.
Neno jipya
He said, shall you not know it? He said, shall you not know it? I'm sorry, I jumped ahead of myself. Now it shall spring forth.
sasa litachipuka,
And now it shall spring forth.
na sasa litachipuka.
He said, shall you not know it?
Je, hamtalijua sasa?
I will make a road in the wilderness.
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji katikati ya nyika.
I will make a river in the desert. The beasts of the field will honor me, the jackals and the ostrich, because I will give water.
Wanyama pori wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji.
How many of you want some living water tonight?
Wangapi wanataka maji ya uzima leo?
He said, out of your belly. He said, out of your belly
Akasema kutoka ndani yako kutabubujika vijito vya maji ya uzima, maji ya uzima, kwamba kikombe chako kitajaa na kufurika.
shall flow living waters. Living waters that your cup run over. When the living water come out
Maji ya uzima kutoka yakajaa na kufurika,
and overflow, it should go into this community.
itasambaa kwenda kwenye jamii yako, itakwenda katika nchi yote, na itakwenda mahali pako pa kazi, itakwenda kanisani kwako,
It should go into this country. It should go into your job. It should go into your church. That everybody can quench their thirst.
na kila mtu akapata kuondolewa kiu chake.
Amen.
Amen.
Rivers, he said, because I give water in the wilderness and rivers in the desert.
Kwa sababu natoa maji katika jangwa na mito katika nyika.
Sometimes you go through a desert season.
Na kuna wakati kwenye maisha unakwenda katikati ya jangwa
You need that little river of living water
na unahitaji vijito vya maji ya uzima ili vije kuondoa kiu yako.
come and quench your thirst. You know the songwriter says, fill my cup, Lord,
Unajua kuna wimbo mwandishi alisema, ujaze kikombe changu Bwana
till I want no more.
mpaka nitakapoacha, nitakapotosheka.
Fill my cup, Lord, that it runs over.
Ujaze kikombe changu Bwana mpaka kifurike.
I mean, you want your cup to run over tonight.
Wangapi wanataka kikombe chako kifurike?
Amen.
Amen.
Amen. He said, to give drink to my people.
Anasema kuwapa kinywaji watu wangu.
We are God's people.
Sisi ni watu wa Mungu.
We are God's chosen people.
Sisi ni watu waliochaguliwa wa Mungu.
See, God chose us out of darkness,
Mungu alituchagua sisi kutoka katikati ya giza, kutoka katikati ya dhambi zetu, kutoka katikati ya tope,
out of our sin, out of the miry clay. He chose us for his purpose.
akatuchagua sisi kwa kusudi lake.
Aren't you glad he chose you?
Wangapi wana furaha kwamba umechaguliwa
He called you out. And he called you out.
na akakuita katikati kutoka huko,
He called you out to himself.
akakuita kwa ajili yake mwenyewe.
Those that he wanted. To those that he wanted.
Wote ambao aliwaita akakuhitaji wewe ili uweze kuwa mtu wake, taifa takatifu, watu wa kikuhani, watu pekee.
He wanted you to be his people, a holy nation, a royal priesthood, a peculiar people. He called us out of darkness
Akatuita kutoka katika giza katika kuingia katika nuru yake ya ajabu.
unto the marvelous light of his dear Son, Jesus Christ. And everybody say, amen.
Kupitia mwanae mpendwa Yesu Kristo, kila mtu aseme amina.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
He said in verse 21,
Mstari wa 21 anasema,
this people have I formed
watu wale niliojiumbia
for myself.
nafsi yangu.
He formed us
Alituumba sisi kwa ajili ya nafsi yake,
for himself. In other words, he's jealous of.
na ndio maana ana wivu.
He's a jealous God because he called us to himself.
Yeye ni Mungu mwenye wivu, kwa sababu ametuita kwa ajili ya nafsi yake.
Amen. Aren't you glad he called you to himself?
Amen. Je, wangapi wana furaha kwamba umeitwa kwa ajili yake?
Hallelujah. That I may, he said that they shall declare my praise.
Haleluya. Anasema nao watazitangaza sifa zangu.
Not only he called us to worship him in spirit and truth,
Na hakutuita kumwabudu katika roho na kweli,
he called us to praise him.
ametuita pia tumsifu yeye.
So go ahead and give him some praise. Give him some praise right now.
Hebu mshangilie Bwana Yesu, mpigie Yesu, mpe sifa, mshangilie.
Praise him, praise him, praise him. Hallelujah. Glory to God.
Haleluya.
Glory to God. A new season.
Tuko katika majira mapya na mambo mapya, na huu ni wakati wako na ni zamu yako kwa ajili ya nyakati mpya.
A new thing. It's your time. It's your turn for a new season. I want you to receive your new season
Upokee majira yako mapya leo na baraka za Bwana.
in the blessing of the Lord. Amen.
Amen.
Now turn to the scripture of Jeremiah.
Twende katika kitabu cha Yeremia.
Hallelujah. I'm feeling good right now.
Haleluya, najisikia vizuri sasa.
Jeremiah chapter 9
Yeremia sura ya 9
and verse 23.
na mstari ule wa 23.
Verse 23 says, thus says the Lord,
Mstari wa 23 anasema, Bwana asema hivi,
let not the wise man glory in his wisdom,
Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Let not the mighty man glory in his might,
wala mwenye nguvu kwa sababu ya nguvu zake,
nor let the rich man glory in his riches.
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
But let him who glory, glory in this,
Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii,
that he understands
kwamba ananifahamu,
and knows me.
ananifahamu mimi,
Repeat, that he understands and he knows me, that I am the Lord, exercising love and kindness,
kwamba ananifahamu na ananifahamu mimi, kwamba mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu, na hukumu
judgment, and righteousness in the earth.
na haki katika nchi.
For in these I delight.
Maana mimi napendezwa na mambo hayo,
For in these I delight, says the Lord.
kwa sababu napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
See, we have to know.
Kwa hiyo imetupasa kujua.
Apostle Paul said, I long to know him
Mtume Paulo anasema nilitamani, nina shauku ya kumjua katika nguvu na uwezo, katika nguvu ya kufufuka kwake na katika ushirika wa mateso yake.
in the power of his resurrection and the fellowship of his suffering. Amen. Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Amen.
Amen.
Okay, I think I got one more scripture. Jeremiah 33:3.
Twende Yeremia 33 mstari wa 3.
Jeremiah 33:3.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Once again,
Kwa mara nyingine tena
he said, call to me,
anasema niite nami nitakuitikia
and I will answer you and show you great and mighty things
na kuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
that you do not know. Did you hear God? He said, the Lord said, call to me.
Unasikia Mungu anasema niite.
And guess what he said?
Angalia anavyosema.
He said, I will answer you.
Anasema na nitakujibu.
When you call your children, you want them to answer you, amen?
Unapoita watoto wako unataka uwasikie wakiitika.
When you call your spouse,
Amen. Unapoita mume wako, mke wako, unatamani kusikia akiitika.
you want them to answer you. See, when you call on God,
Na hata ukimwita Mungu anasema nitaitika.
he said, I will answer you. I said he will answer you.
Anasema nitakuitikia wewe na wewe na wewe na wewe.
And you and you, you. Are you that you want him to answer you?
Na ni wewe ambao unataka kujia kuitikie.
He said, I will answer you.
Anasema nitakuitikia wewe.
Say, he's talking about me.
Sema ananizungumzia mimi.
Amen.
Amen.
He said, I will call. He said, I will answer you. He said, then he said, I will show you. How many of you want God to show you
Na anasema nitakuonyesha. Wangapi wanataka Mungu awaonyeshe?
great and mighty things?
Na nitakuonyesha mambo ya ajabu makubwa.
That's what he's saying. He said, I will show you
Kwamba nitakuonyesha, anasema mambo makubwa na mambo magumu
great and mighty things. He said that you don't even know about.
ambayo wewe huyajui kabisa.
In other words, God got mysteries for you.
Siku zote Mungu anayo mambo ya siri kwa ajili yako.
God has a purpose for you in your life.
Mungu anayo makusudi na maisha yako wewe.
But Jeremiah 29:10,
Kwa hiyo katika Yeremia 29:19
God said, I have a plan for you.
Mungu anasema ninayo kusudi na mipango kwa ajili yako.
I have a future. I have a future for you.
Ninayo maisha yako ya baadaye na nina mipango mizuri na mipango ya hatima yako, wala si mibaya, na mambo ya tumaini.
A good plan. A destiny. Not of evil. A future and a hope. Amen.
Amen.
He said, when you seek me with all your heart,
Na anasema ukinitafuta kwa moyo wako wote utaniona, utamuona.
he said, you'll find me. You will find him. Jeremiah says, call on him.
Yeremia anasema mwite yeye, naye atakuitikia na atakuonyesha na atakupa
He will answer you. He will show you. And he'll give you your prayers, desires.
haja ya maombi yako.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Glory to God. Ain't you glad about calling on him?
Je, unafurahi kumwita Mungu na kuwa na ushirika pamoja naye?
Having fellowship with him? Amen.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You know that people come into your life
Unajua watu wanakuja kwenye maisha yako kwa vipindi.
for a season. Some people come in your life for a reason.
Kuna wakati watu wanakuja kwenye maisha yako kwa kusudi, na kuna watu wanakuja kwenye maisha yako kwa maisha yako yote.
Some people come in your life for a lifetime. You just got to know the difference. Amen?
Ni lazima ujue nyakati hizo, utofauti huo.
See, sometimes when people come into your life,
Kuna wakati ambao watu wanakuja kwenye maisha yako,
God may be testing you,
Mungu anaweza akawaleta ili kujaribu wewe au kukubariki.
or even blessing you. It was said like this right here.
Atasema kama hivi.
Sometimes it's a love test. You know, You get a test of love by different people coming into your life and your attitudes and things of that nature.
Unaweza ukajaribiwa kwenye maisha kwa kuletewa watu wenye tabia na mitazamo tofauti tofauti.
See, God is a God of love.
Unajua Mungu ni Mungu mwenye upendo
He's calling us back into the love walk.
na anatuita tutembee naye katika upendo.
He's calling us back into the joy walk.
Anataka tutembee naye katika furaha.
He's calling us back into the peace walk.
Anataka tuwe naye na tutembee naye katika mwendo wa amani.
In other words, he's seeking those that got good fruit.
Na anachotafuta ni kwetu tuweze kuzaa matunda.
See, you know a tree by its fruit.
Unajua unaofahamu mti kwa matunda yake.
See, if it got bad fruit,
Unajua ukiona matunda mabaya
I mean bad root, that is,
na ukipata manake mizizi mibaya pia.
you have bad fruit.
Ukiona mizizi mibaya utapata matunda mabaya.
So you gotta lay the axe to the root of the tree
Kwa hiyo inabidi uchukue shoka au ukate ile mizizi na umruhusu Mungu sasa aanze kukata na kupunguza
and allow God to prune your tree.
miti yako.
Amen. Amen.
Amen.
How y'all doing out there so far?
Je, mnaendeleaje?
We're doing good. Amen. Hallelujah.
Mnaendelea vizuri. Amen. Hallelujah.
Glory to God. Hallelujah.
Utukufu kwa Mungu.
Yes, yes, yes.
Ndiyo, ndiyo.
I'm to the point right now. I'm to the point right now
Niko mahali sasa,
where God is calling us.
mahali ambapo Mungu anatuita
He's beckoning us
na anatusindikiza
to a higher level
kwenda katika hatua ya juu sana,
that we can grow in the grace
ili tuweze kukua katika neema
and the knowledge of the Lord Jesus Christ.
na katika ufahamu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
You might be going through something,
Unaweza ukawa unapitia jambo sasa, lakini Mungu atakuvusha katikati ya jambo hilo, atakuvusha hapo.
but he's going to get you through it. He's going to get you through it. But in the meantime,
Lakini kwa wakati huu sasa,
I'm going to say this to you. I'm going to say this to you.
na nitasema jambo hili kwako,
It talks about being a servant.
inazungumza juu ya kuwa mtumishi
See, in the process of God saying he's going to do a new thing,
katika namna ambayo Mungu anasema atafanya jambo jipya.
because in the book of Ephesians 4,
Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11, naomba nikusomee
in verse 11, let me read that to you. So, Ephesians 4:11.
Waefeso 4:11.
This has got something to do with the church,
Hii ni jambo la kuu la kanisa, jambo la mwili wa Kristo.
the body of Christ. Yes, you and I.
Ndiyo, mimi na wewe.
It's called getting ready.
Ya, anasema uwe tayari.
No, I didn't mean to say get ready. I mean to say be ready.
Aseme tu uwe tayari, ujiandae kuwa tayari, nataka uwe tayari.
God is saying be ready, amen?
Mungu anapotaka uwe tayari,
Because he got a pastor over here that's preparing you for what to come.
kwa sababu anaye mchungaji hapa anayekuandaa wewe kwa yale ambayo yanakuja.
We got a living word. We got a living God.
Tunaye Mungu aliye hai
And he drafted us into his army.
na ametuweka katikati ya jeshi lake,
We got a bishop over here that's overseeing the work of God
na tunaye askofu hapa anaangalia kazi yote ya Mungu katika kanisa hili pia na katika makanisa mengine.
in this church right here and other churches. Let me get to Ephesians right quick. I'm too busy. I'm coming, I'm coming, I'm coming. Amen.
Ninakuja, nakuja, nakuja.
Amen. Let me slow down. Hallelujah. Ephesians 4:11.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
And God is saying to his people,
Mungu anasema kwa watu wake na kwa kanisa.
to his church. This is right here. I got it right here. Yeah. Glory to God. I even had it marked. Okay.
Yaani nimeweka alama.
Ephesians chapter 4:11. And he himself gave to the church,
Naye alitoa wengine kwa kanisa, alitoa kuwa mitume, wengine manabii, na wengine wainjilisti, na wengine wachungaji na walimu.
he gave us the apostles, he gave us prophets, and some evangelists, some pastors, and teachers. Why did he give us these gifts?
Kwa nini alitupa watu hawa kama zawadi?
For the equipping of the saints,
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma.
for the work of the ministry. Yes, he's called all of us.
Sisi hapa wote ametuita sisi wote hapa.
He called all of us. There may be prophecies out there, pastors out there.
Wanaweza kuwa manabii katikati yetu, wachungaji wako hapa.
Teachers out there, whatever the gift is, you're out there.
Walimu wako hapa na wainjilisti, vipawa vyote viko hapo.
He said, for the equipping of the saints, for the work of the ministry,
Anasema kwa kuwakamilisha watakatifu,
for the edifying of the body of Christ,
hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe,
until we all come to the unity of the faith
hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani
and the knowledge of the Son of God,
na kumfahamu sana mwana wa Mungu na kuwa mtu mkamilifu,
to a perfect man, to measure the stature of the fullness of Christ,
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
that we should no longer be tossed as children,
ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huko
tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine,
na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho, kwa hila ya watu, kwa
by the trickery of men and the cunning craft of deceitful plotting,
ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
But speak the truth in love,
Lakini tuishike kweli katika upendo
may grow in all things
na kukua hata tumfikie
unto him who is the head,
yeye ambaye ni kichwa, Kristo.
is Christ, for whom the whole body
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa
joined and knitted together by what every joint supplies,
kwa msaada wa kila kiungo
according to the effective working
na kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu,
by each every part does its share.
moja moja, vinafanya kazi kwa pamoja.
Every part.
Kila kiungo,
We are every part
sisi ni kila kiungo tukifanya kazi kwa ushirikiano na kuifanya kazi ya Yesu Kristo, tukifanya kwa sehemu yetu.
being effective and doing the works of the Jesus. Amen? Doing our share. Because in the household, the little ones that's growing up,
Unajua katika nyumba watoto wanapokuwa
we give them chores.
huwa tunawapa kazi za nyumbani, kwamba wewe utaosha vyombo, wewe inabidi upeleke takataka nje,
Somebody got to wash the dishes. Somebody got to take out the trash. And somebody got to cook. Amen?
na mwingine akae jikoni apike.
Amen. Thank God for the cooks.
Amen. Asante kwa sababu ya wapishi.
And it causes growth, causing growth of the body
Na kufanya mwili ukue
for the edifying
kwa kujengwa,
of itself in love. It's edifying itself
upate kujijenga wenyewe katika upendo.
in love.
Katika upendo.
Amen. How many of you received that assignment?
Wangapi wamepata jukumu kwamba wewe utakwenda kufanya sehemu yako?
That you're going to do your part and helping them do what God has called you to do.
Mungu anakuita uweze kufanya kile alichokuita ufanye,
But we all have to give an account
kwamba kwa sababu siku moja wote tutatoa hesabu
of what are we doing with this gift that God has given us.
kuonyesha yale ambayo tumeyafanya na vipawa na karama alizotupatia.
He don't want us to keep it to ourselves.
Hajatupa karama tuzitunze sisi wenyewe,
He wants us to share the love of Jesus Christ.
anataka tuzishirikiane na wengine kwa upendo wa Yesu Kristo.
Amen?
Amen.
See, there's enough love
Ili kuwepo na upendo wa kutosha ukienda kila mahali duniani, palipo na chuki, upendo utafukuza chuki ile.
to go around in the world. Where there's hate, love will drive it out. Where there's darkness, the light will drive it out.
Palipokuwa na giza,
Amen?
nuru itafukuza giza lile.
You are that light.
Wewe ni nuru,
You're the one that's walking in love.
wewe ni unatembea katika upendo.
How the world's going to know us
Ulimwengu utatufahamu namna gani?
except we walk in the love of God
Ni mpaka atakapotembea kwa kuonyesha upendo,
that's shared abroad in our hearts
tukishirikiana na watu wengine kwa kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu.
by the Holy Ghost. By the Holy Ghost. Amen? While we were yet sinners,
Wakati tu ngali wenye dhambi, Yesu alikufa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yako wakati sisi tunaendelea na dhambi.
Christ died for us. He died for them. While we were sinning, the love of God came on the scene.
Upendo wa Mungu kaja katikati yetu.
Surely goodness
Hakika wema na Rehema
and mercy was following us.
zilikuwa
It was following us until we surrender.
zinatufuata mpaka tulipofika mahali tukanyosha mikono.
So keep on praying for your lost ones.
Kwa hiyo endelea kuwaombea wale unaowapenda, ukiendelea kuwapenda wale adui,
Keep on loving your enemies. Keep on praying for your enemies.
ukiendelea kuwaombea wale adui, kwa kuwa sisi ni mwili wa Kristo
Because we are the body of Christ. He has given us all power.
na ametupa sisi uwezo wote.
Acts 10:38
Matendo ya Mitume 10:38
said when God anointed Jesus Christ
inasema Mungu amempaka mafuta Yesu kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu,
with the Holy Ghost and power, he went about doing good,
alienda akitenda matendo mema,
healing all who was oppressed of the devil.
akiponya wote waliokuwa wameteswa na shetani, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye.
For God was with him. God is with you.
Mungu yu pamoja nawe, ndio kwa sababu katika yeye tunaishi, katika yeye tunaenenda, na katika yeye tunao uzima.
Because in him we live. In him we move. In him we have our being. Hallelujah.
Haleluya!
The Spirit of the Lord, amen. Give him praise, give him praise, praise him.
Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.
Haleluya.
He went about doing good.
Anataka alienda akitenda matendo mema.
I say to you tonight,
Nasema nayo kwako
Isaiah 54:7.
kama Isaya 47:17, 54:17.
I meant 17. When you're doing good, no weapon
Unapotenda matendo mema hakutakuwa na silaha, hakuna silaha itakayoinuka kinyume nawe itakayofanikiwa.
formed against you shall prosper. They may form, they'll form,
Wanaweza katengeneza silaha, wanaweza kuwa wanatengeneza silaha,
they'll be like Humpty Dumpty.
lakini watakuwa kama Humpty Dumpty, kwa sababu watashindwa, kwa sababu wataanguka sana, kwa sababu unamwamini Mungu na wewe unaendelea mbele na unaendelea kusimama kwa kile ambacho Mungu amekuitia.
They're going to have a great fall. They're going to have a great fall. Just trust God and pursue and be persistent what he called you to do. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. In other words, stay in your lane.
Kwa maneno mengine, kaa katika huduma yako,
Stay in your lane. Be faithful with what he called you to do.
uwe mwaminifu kwa kile alichokuitia kukifanya,
As the gospel Paul was saying,
kama vile Mtume Paulo alipokuwa anasema ufanye sehemu yako, fanya sehemu yako.
do your part. Do your part. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God. I'm getting there. I'm getting there. I'm getting there.
Ninaenda.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
If you want to be important, if you want to be important,
Kama unataka kuwa mtu muhimu na mtu mzuri, kama unataka kutambulika ni sawa.
wonderful. If you want to be recognized, wonderful. If you want to be great, wonderful.
Kama unataka kuwa mtu mkuu ni sawa pia, lakini utambue
But recognize that he who is greatest among you
ni nani aliye mkuu katikati yenu atakuwa mtumishi.
shall be your servant. And I say this to you tonight.
Na nasema na wewe leo,
And the things I like about it
na kitu ninachokipenda ni kwamba
is by giving the definition of greatness.
na kutoa tafsiri ya ukuu.
It means that everybody can be great.
Ni kweli kila mtu anaweza kuwa mtu mkuu sana.
How many of you want to be great?
Wangapi wanataka kuwa watu wakuu?
How many of you want to be great?
Wanataka kuwa mtu mkuu?
You want to be great?
Wanataka kuwa mkuu?
If you want to be great, everybody can serve, amen?
Kila mtu anatakiwa atumike.
How many of you want to be great in serving
Wangapi wanataka kuwa wakuu na watumike?
one another, amen?
Amen.
Hallelujah. What a revelation.
Hallelujah.
What a revelation.
Umepata ufunuo, umepata ufunuo.
You know, some people learn some things about God through tribulation.
Kuna watu wanajifunza juu ya Mungu kupitia mateso,
But you are wise people
lakini nyinyi ni wenye hekima.
that you'll learn things about God through revelation. Amen?
Mnajifunza juu ya Mungu kupitia ufunuo.
You want to learn about revelation, not tribulation. Amen?
Unajifunza kupitia ufunuo wala sio mateso.
Because all of us are going to have some trouble
Watu watakuwa na mateso, watapata mateso, madhara kwenye maisha yao, lakini katikati ya hayo yote
and tribulation, some storms in our life. But through it all, and there's a revelation in that for you.
kuna ufunuo katika mambo hayo.
You'll find out who God is,
Wanamfahamu Mungu ni nani, na pia unajitambua wewe kuwa ni nani.
and you find out who you are. The story goes where if God leads you to the cliff,
Na hadithi inaenda pale Mungu anawapeleka juu ya mlima mrefu, anataka kuonyesha mambo mawili.
he don't want to teach you two things. He's going to either catch you before you fall,
Anataka kuonyesha kwamba anaweza akakuokota unapoanguka na akakufundisha au akakufundisha jinsi ya
or he's going to teach you how to fly. How many of you want to fly like an eagle?
Wangapi wanataka kuruka kama tai?
Amen.
Amen.
Because Peter said, Lord, help me, when he was walking on the water.
Kwa sababu Petro asema, "Ee Bwana nisaidie," alipokuwa akitembea juu ya maji.
Yes, Lord, help me. Amen.
Ndio Bwana nisaidie mimi pia.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Yes, yes, yes. This week I was discovered the word Goshen.
Wiki hii niligundua neno Goshen.
It's in the book of Genesis.
Ipo kwenye kitabu cha Mwanzo.
And I've been seeing the word Goshen.
Na nimekuwa nikiliona neno hili Goshen.
Everybody talk about going to the Canaan land.
Na watu wengi wanazungumza juu ya Goshen kule Kanaani.
See, Jacob was in Canaan land,
Yakobo alikuwa Kanaani na kuna njaa ikatokea.
and there was a famine that took place. If you know the story of Joseph,
Kama unafahamu habari ya Yusufu,
God sent him ahead of time.
na Mungu alimpeleka kabla ya wakati,
And then later on, Pharaoh said, go and get your father
na baadaye na Farao akamwambia nenda kalete babako na ukamlete kwangu.
and bring him to me. See, Jacob had a lot of possessions.
Na Yakobo alikuwa ana mali nyingi,
But when he got back to Egypt,
lakini aliporudi kule Misri,
Pharaoh
Farao
said, give him Goshen.
akasema mpe eneo linaitwa Goshen.
See, Canaan was good. Canaan was good for a season until the famine came.
Kanaani palikuwa pazuri, lakini ilikuwa ni kwa muda mpaka njaa ilipokuja.
But God said to Pharaoh,
Lakini Mungu akasema kupitia Farao,
give Jacob them Goshen.
ukampatie Yakobo Goshen.
That was good, but Goshen was the best.
Hiyo ilikuwa ni nzuri, lakini Goshen ilikuwa ni bora zaidi.
How many of you want God's best for your life?
Wangapi wanataka jambo bora kutoka kwa Mungu?
God want to give you Goshen
Mungu anataka kupatia wewe Goshen,
because the prophet Elijah
kwa sababu nabii Eliya alikuwa katika kijito na kikakauka, na Mungu akamwambia inuka
was at the brook and it dried up. And God said, get up and go to the widow Zarephath's house.
na uende kwenye nyumba ya yule
Zarephath. And God blessed him there.
Mungu akambariki kwa yule mjane, akambariki kwa yule mjane kwenye nyumba, akabariki nyumba ile, akabariki mtoto wao
He blessed that house. He blessed that son and brought him back to life. Brought him back to life.
na akamfufua yule mtoto.
If you read the story of Elijah,
Ukisoma habari ya Eliya,
if you read the story of the Genesis
ukasoma habari ya Mwanzo juu ya Ibrahimu, wote walisema
with Abraham, they both said, well, God said to Abraham, about this time
Mungu alipozungumza na Ibrahimu kwamba majira haya, wakati huu mwakani, mambo haya yatatokea.
next year, it's going to come to pass. Elijah prophesied to the lady
Na Elisha alitabiri juu ya yule mtoto kwamba majira haya mwakani.
about this time. You're probably saying it's about time.
Na hata wewe unasema huu ndio wakati.
But you know, everything is in God's time.
Unajua kila siku iko katika mikono, katika nyakati za Mungu.
God is saying to you tonight about this time,
Na Mungu anasema na wewe wakati huu, majira haya,
in his timing.
wakati huu, majira haya.
It may be delayed. It may be delayed, but not denied.
Inaweza kawa imechelewa, lakini haijakataliwa.
It's delayed, but it's not denied.
Imecheleweshwa lakini haijakataliwa.
Because when Daniel prayed,
Na kama vile Daniel alivyoendelea kuomba, Mungu akamwambia nilikusikia ulipoanza kuomba,
God said, I heard you when you lifted prayer up. There was a delay that took place because there was a war going on in the heavens.
lakini kuna kuchelewesha kulitokea kwa sababu kuna vita inaendelea kule mbinguni.
And God had to send Michael
Na Mungu akamtuma Mikaeli malaika na kwa upanga ukatao kuwili.
with the two-headed sword. And he said, loose that blessing.
Akamwambia yule adui, achia baraka zao, achia baraka zao na uziachie ziwafikie.
Loose that blessing on that and let it go. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. I'm going to close here in a few seconds. Amen.
Hallelujah.
Glory to God. Glory to God. You don't have to have a college degree to serve.
Hauhitaji kuwa na degree ya chuo kikuu kumtumikia Mungu.
You don't have to make your subject and your verb agree to serve. Your subject and your verb
Hauhitaji uwe umefaulu lugha kuweza kumtumikia Mungu.
You don't have to know about Plato and Aristotle to serve.
Hauhitaji kumjua Plato na Aristotle uweze kumtumikia Mungu.
You don't have to know Einstein's theory of relativity to serve.
Hautaki kumfahamu Einstein ili uweze kumtumikia.
You don't have to know the second theory of thermodynamics and physics to serve.
Hautaki kujua kanuni za kifizikia kumtumikia Mungu.
You only need a heart full of grace,
Unahitaji moyo uliojaa neema
soul generated by love,
ambayo nafsi yake imezaliwa kutoka kwenye upendo,
and then you can be that servant.
na hapo unaweza kumtumikia Mungu.
And you probably, amen?
Amen.
And you can be that servant.
Na unaweza kuanza kutumika.
In my closing remarks to you all,
Ninapokwenda kumalizia
what all I've said so far,
kwa haya yote ambayo nimeshasema,
you're probably saying, why me?
unaweza kujiuliza kwa nini mimi nimtumikie Mungu?
1 John 3:8,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8
talking about Jesus, he said, for this purpose,
unamzungumzia Yesu. Anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aweze kuziharibu kazi za shetani.
the Son of Man was manifest that he may destroy the works of the devil. So if Jesus was manifest
Kwa hiyo kama Yesu alidhihirishwa kwa kusudi,
with a purpose, what about you?
je, wewe?
Amen?
Amen.
We've been called with a purpose.
Wote tumeitwa kwa kusudi.
We got the power.
Tunazo nguvu,
We got the two-edged sword, which is the word of God.
tunao upanga ambao ni neno la Mungu,
We got communication that if we call him,
tunao mawasiliano na tunamwita Mungu, na atakujibu wewe na atanijibu mimi na atatujibu kwa pamoja.
that he'll answer you, that he'll answer me, that he'll answer us. He said he'll show you.
Anasema amekuchagua wewe, atanionyesha mimi pia, atatuonyesha wote mambo makubwa, mambo makubwa na mambo magumu, mambo magumu
He'll show me. He'll show us great, great, and mighty things that you don't know about.
ambayo hatuyajui.
So, say, Lord, bring it on.
Kwa hiyo sema Bwana, achilia, niletee.
Bring it on. Come on with me. Say, Lord, bring it on.
Sema Bwana, leta, nionyeshe yale ambayo umeniambia.
Show me what you told me. Lord, let me see it with my eyes.
Bwana, nione kwa macho yangu, wacha niyasikie kwa masikio yangu, wacha moyo wangu uinuke kwa furaha kwa yale mambo uliyosema kwangu, kwamba mimi nakupenda,
Lord, let me hear about it with my ears. Lord, let my heart leap with joy of the things you said to me. For those that love you, they've been called. That's been called into your purpose.
kwamba nimeitwa kwa kusudi lako.
I have to leave you with this here. We've been processed
Tumekuwa tukiendelea, tumekuwa tukichakatwa kwa kusudi.
for a purpose. You got to go through the process, amen?
Imekupasa uingie kwenye mchakato.
He said, behold, I do a new thing.
Anasema angalia, anafanya jambo jipya,
He just don't tell you everything.
na hakwambii mambo yote.
We call it living by faith.
Naitwa ili tuishi kwa imani.
The Bible said the just shall live by faith.
Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani.
So when you're going through the process, don't stop.
Kwa hiyo unapoendelea na mchakato, wala usiache, endelea.
Continue. Because when God says yes, nobody can say, nobody can say.
Mungu akisema ndio, hakuna atakayesema, hakuna atakayesema.
When God says yes, nobody can say no.
Mungu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana.
Amen.
Amen.
Before you walk in your purpose,
Kabla kuingia kwenye kutembea katika kusudi lako, ni lazima upitie kwenye mchakato.
you must go through the process. Many people think
Watu wengi wanafikiri wameitwa,
the call they have in their life
wito walionao kwenye maisha yao ni wa ghafla tu.
is automatic. It's a process. See, if Joseph knew he was going to go through what he's going through to get to the Pharaoh's house,
Hapana, ni lazima mchakato. Unajua Yusufu alipofika kwenye nyumba ya Farao
he probably would have bailed out.
alikuwa tayari amesha,
No, he probably would have bailed out. He probably would have quit.
labda angeweza kuachana na,
But he had no idea
lakini wala hakujua.
that God sent him ahead of time.
Lakini Mungu alimtuma kabla ya wakati.
I like to give my props. I like to tell a story
Nataka kukupa hadithi,
regarding Bishop Lubala.
na tulikuwa pamoja na Askofu Lubala
You remind me of the story of Joseph.
kuhusu Bishop Lubala.
Joseph being a pipeline.
Yusufu alikuwa kama mchakato.
Bishop Dale Zabala was in Alabama.
Askofu Deo Lubala alikuwa Alabama.
He could have stayed in the USA,
Angeweza kuishi kule Marekani,
but God sent him ahead of time
lakini Mungu akamtanguliza huku
to prepare a people.
kuja kuandaa watu, na nyinyi ndio wale watu, nyinyi ndio wale watu
And you are that people. And you are that people that God will send him ahead of time
ambao Mungu alimtuma mapema
that he can prepare for the famine time,
ili aweze kutuandaa wakati wa njaa,
that he can collect all the harvest for the 7-year famine.
ili tuweze kukusanya chakula kwa miaka 7 ya njaa.
And you are that people that some will plant the word, and some going to water the word.
Nyinyi ndio wale watu, watu ambao atapanda neno na kuna mwingine atamwagilia maji,
God is giving him an increase. You are that increase.
na Mungu anakuza, na nyinyi ndio mliokuzwa na Mungu.
You got the pastor right here.
Tunaye mchungaji hapa, kuna mchungaji pia hapa.
You got the pastor right here. There must be some more pastors out there. I don't know.
Inawezekana nyinyi wote ni wachungaji.
I got the pastors out there.
Je, kuna mchungaji hapo?
Surrender to the call. Answer the call.
Hebu itikia wito ule.
Answer the call, pastor.
Mchungaji, kama uko mchungaji sema nipo.
Answer the call, apostle. What is your gift? Amen. Raise that hand up there.
Amen.
Oh, here I am.
Mchungaji, inua mkono wako kule. Amen.
Glory to God. The process, the process. Keep reading.
Amen. Mchakato, mchakato.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
It comes, they think it comes automatically, but it comes naturally to them. But the truth is, before you walk in your call
Lakini ukweli ni kwamba kabla kuingia kwenye wito wako na kuelekea kwenye kusudi lako, ninasema tena, lazima upitie mchakato wa kuandaliwa.
and walk towards your purpose, I say again, you must go through the process. How many of you are willing to go through the process?
Wangapi wako tayari kupitia mchakato wa kuandaliwa?
Because Jesus said, follow me.
Kwa sababu Yesu asema nifuate.
He the one telling Matthew to follow me.
Yuko kwenye Mathayo asema nifuate.
He the one that told Zacchaeus to come down that tree.
Akaenda akamwita juu ya kutoka kwenye mti.
I must come into your house.
Akamwambia lazima niingie nyumbani kwako.
And he followed Jesus.
Na akamfuata Yesu.
Amen? How many followers of Jesus out there?
Wangapi wamemfuata Yesu?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. I'm trying to quit. If you have a great purpose on earth,
Kama unalo kusudi kubwa hapa duniani,
you are a carrier of something in the spirit. It's in the spirit.
na huu wito unakuwa ndani ya roho, katika ulimwengu wa roho.
It's already been deposited in you.
Uko ndani, uko tayari umeshawekwa ndani yako.
Oh, he said, from your mother's womb.
Biblia inasema kutoka kwenye tumbo la mama yako alimwambia Yeremia, nilikujua na nilikuita.
He said, I knew you. He has called you. He has called us to be a prophet to the nation.
Ametuita kuwa manabii kwa mataifa na kuinua nuru zetu, tukiinua mianga yetu na kutembea katika upendo
Stand up with that torch. Stand up with the torch. And walk in love. Walk in unity. Unity.
na kutembea katika umoja
Walk as an ambassador of Jesus Christ.
na tukitembea kama mabalozi wa Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Ooh, boy. Issues. Process, process.
Mchakato, mchakato,
Continuous action. Steps, change that take place in order to achieve a certain destiny.
mambo ambayo yanatokea kubadilisha hizo tuweze kufika kwenye hatima zetu.
End. Process isn't a one-time thing.
Na mchakato si jambo la siku moja,
It's a constant series of changes
lakini ni mtiririko wa mabadiliko
to be alignment,
ili tuweze kukaa sawa sawa
purpose, and dignity, destiny.
kuelekea kwenye kusudi na hatima yetu.
Depending on your call,
Inategemea na wito wako,
that is a measure of your process.
na ndio inategemea pia mchakato utakaopitia.
Taking steps, direction towards your destiny
Chukua hatua na mwelekeo kuelekea kwenye hatima yako.
may not be easy.
Inaweza ikawa si jambo rahisi.
So you have to change your mindset.
Kwa lazima ubadilishe mfumo wako wa mawazo.
You have to sacrifice many things. You have to sacrifice many things.
Inabidi ukane na ukatae vitu vingi.
What is the purpose of my process?
Je, jiulize kusudi la mchakato wangu ni nini?
To develop godly character,
Ni kutengeneza zile tabia za kiungu na kukujenga kujitambua wewe ni nani
to form who you are, and to depend on the Holy Spirit.
na kumtegemea Roho Mtakatifu.
You have to submit to it voluntarily
Unatakiwa kujitiisha wewe kwa utashi wako.
You have to discern the process.
Ni lazima utambue mchakato unaopitia.
Many don't see it as a process.
Na watu wengi hawawezi kuona mchakato unaopitia wewe.
Many people are going through tough times
Kuna watu wanapitia kwenye mazingira magumu
and they don't see it as a process.
na hawaoni kama mazingira hayo ni mchakato wa Mungu.
And sometimes we resist process. Sometimes we resist process. Sometimes, yeah.
Ya kuna wakati pia
Because we don't see God in it.
kwenye mazingira hayo hatumuoni Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
God, you know the song called Waymaker?
Je, unafahamu wimbo wa Waymaker?
And God works behind the scenes.
Kama Mungu huwa anafanya
While you try to figure it out,
makazi pasipo kuonekana.
he already worked it out.
Ukishaiona ujue tayari ameshaifanyia kazi.
A new thing
Jambo jipya linachipuka.
springing forth. If you will, all over this place,
Kama uko mahali hapa, naomba usimame.
stand to your feet. And Father, we thank you. And through it all, it's a process.
Ni mchakato.
Paul talks about he said he's conforming us into his image. Genesis 1:26-20 says he wants to make us in the likeness of his image,
Katika kitabu cha Mwanzo anasema Mungu alitufanya kwa mfano wake, katika mfano na kwa sura yake.
of his kindness. He wants to be more like him,
Yeye anataka tuwe kama yeye, tuseme kama yeye, tukitenda kama yeye.
talk like him, act like him. Amen?
Amen.
Hallelujah.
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 God said, I will supply
Mungu anasema nitakupatia mahitaji yako, mahitaji yako yote,
all of your needs. Your needs tonight, your needs tonight,
mahitaji yako usiku wa leo.
it may be salvation for somebody.
Inawezekana ikawa ni wokovu kwa mtu fulani.
But he said, I'm going to do a new thing for you.
Mungu anasema nafanya jambo jipya kwa ajili yako.
Your night tonight,
Na mahitaji yako leo, unaweza kunahitaji uponyaji leo,
you might need a healing tonight. The altars are open right now for God to bless you.
na hapa pako wazi kwa ajili yako, kwa sababu Mungu anataka kubariki.
He said, come.
Anasema njoo, anasema njoo.
He said, come. He saw the woman with the issue of blood.
Alimwangalia yule mwanamke aliyetoka damu, alimuona kutoka mbali, alimuona, akamwekea mkono na akapokea uponyaji.
He saw her from afar off. He saw her. He laid hands on her, and she was healed. The man had the withered hand.
Na kuna mtu alikuwa na mkono uliopooza, akamwambia nyosha mkono wako kwa imani.
He said, stretch forth thy hand. By faith. It's by faith.
Ni kwa imani.
You may be the one tonight.
Unaweza ukawa ndio wewe leo.
Come to the altar tonight to receive him as your Lord and Savior.
Sogea hapa uweze kupokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako.
You may be one. You may be one.
Unaweza ukawa ni wewe
You need a healing tonight.
ambao unahitaji uponyaji.
Let him be your healer tonight. Amen.
Mfanye Yesu awe mponyaji wako leo. Amen.
You may be one.
Unaweza ukawa ni wewe ambao unasema Bwana,
The Lord, I'm going to go through the process.
nataka kupitia mchakato wa utumishi wangu.
Would that be one tonight
Unaweza ukawa wewe ukaja hapa.
that will come and say, Lord, here I am.
Anasema njoo. Sema Bwana, niko mahali hapa.
Thank you for the new season.
Asante kwa sababu ya majira mapya.
Thank you for the new thing.
Asante kwa sababu ya jambo jipya.
And thank you for the process.
Asante kwa sababu ya mchakato unaopitia.
The altars are open tonight.
Sogea hapa mbele, sogea hapa karibu.
What do you have need of tonight?
Lolote hitaji lonao,
God said, I am.
Mungu anasema niko kwa ajili yako.
He said, I am what you need of.
Mimi niko kwa ajili ya hitaji lako.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
And Father, we thank you tonight, oh God, that you're beckoning them to come. Glory, hallelujah.
Hallelujah.
While the Holy Spirit is moving, the anointing is here to touch you tonight.
Wakati Roho Mtakatifu anaendelea kutembea na upako kwa mahali hapa.
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.
Utukufu kwa Mungu. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus. Holy Spirit. You said, come all that labor, and he'll give us rest.
Sema njooni wote mnaosumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come. He is your answer.
Yeye ndiye jibu lako.
Hallelujah.
Hallelujah.
And Father God, we thank you.
Mungu Baba, tunakushukuru.
Will there be others? Will He is here.
Yeye yuko mahali hapa.
He is here to meet every need.
Yuko mahali hapa kukutana na kila hitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Lord, we thank you, Father God.
Tunakushukuru Baba Mungu.
It's your anointing, oh God, that destroy the yokes
Ni upako wako Bwana unaovunja nira
and remove burdens
na unaondoa mizigo na kuwaweka huru waliofungwa.
and set the captives free. Lord, you know, Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Holy, holy, holy. Glory to God. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God. Yes, Lord. Hallelujah. Father God, we just thank you. For those that's watching, extend your hand. Extend your hand to the ones that's out here.
Nyosha mikono yako kuelekea huko mbele.
And Father, we praise you. Hallelujah. And Father God, Jesus, stretch, touch my brother. Give him a touch today, oh God, in his body. We lay hands on him as a point of contact. We rebuke every assignment of the enemy against his life and his health. Be healed in Jesus' name. Receive by faith. Amen. Amen. Hallelujah. Yes, that's it. Glory to God. Praise him.
Shangilie, mshukuru Bwana Yesu.
Hallelujah. Glory, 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 glory.
Shangilie Yesu.
And Lord, we thank you, God, for my sister here.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya dada huyu.
And Father, we just thank you, God.
Baba, tunakushukuru
You sent your word
umetuma neno lako
and healed us.
na kutuponya.
Touch my sister tonight, oh God.
Ukamponye dadangu leo kutoka kwenye utosi wa kichwa chake mpaka kwenye wayo wa mguu wake.
From the crown of her head to the sole of her feet. Give her a miracle, God.
Ukampe muujiza Bwana ambao amekuja kwa imani akiamini kwamba wewe ni maji
But she came by faith, believing that you're a rewarder to those that diligently seek you.
ambaye kwa majibu wanaokutafuta,
Lord, do more than she asked for tonight. Do more than she
ukafanye zaidi aliomba katika jina la Yesu.
asked. In Jesus' name, receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Yes. Father God, you said submit to God, resist the devil, and he'll flee.
Nasema tujitishe kwako, pinge shetani naye atakimbia.
And Lord, we come together standing in agreement. Satan takes your hands off her mind. For her mind is the mind of Christ.
Yes.
And Lord, we pray right now that the anointing of God will destroy that demonic spirit, oh God. Father, we ask that you loose that woman and let her go without some dreams and visions. Touch her now, Father God. Receive by faith. Receive by faith. Hallelujah. Yes, Lord. Crown of the head to the sole of her feet. Hallelujah. Touch. Hallelujah.
Shangilie Bwana Yesu. Amen.
Shout the victory. Shout the victory. How you doing?
Lord, touch your mama tonight. Lord, just give her that healing, oh God, she desire from you. That comes from the throne of heaven. Give her that miracle, oh God. Let people see signs, wonders, and miracles through her life. Lord, it's a point of contact. We release healing up in our knees. In Jesus' name. Amen. Any tumor in your life, any
Yes, yes, yes.
Hallelujah. Holy is your name. Hallelujah. Lift up your hands. Lift up your hands. Holy. We ask you to bless her. Bless her, Lord. Let her be a sign and a wonder to those around her. That was the testimony of you. Amen. Testimony, God bless you. Amen. God bless you. God bless you. Oh, he's holy. He's holy. Hallelujah. Hallelujah. He's holy. Lift your hands up. Hallelujah. Hallelujah.
Wangapi wamepokea kitu kutoka kwa Bwana? Unajua, utakapojifunza kulipa heshima neno la Mungu, wakati neno la Mungu linaachiliwa huwa linakuja na hali ya kutubadilisha maisha yetu. Unajua, tunaishi katika siku ambazo watu wengi wameshindwa kuunderstand nguvu iliyo katika neno la Mungu. Kama utagundua katika maandiko, Mungu hajawahi kufanya jambo lolote aliyowahi kufanya bila kuhusisha neno lake. Hajawahi kufanya jambo lolote lile.
Hallelujah.
Kila alilolifanya mahali popote alipofanya, Alihusisha neno lake. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwapo na neno, si ni kweli? Naye neno alikuwa wapi? Naye neno alikuwa nani? Anasema vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna kitu kilichowahi kufanyika. Wakati wowote ukipata fursa ya kusikia neno la Mungu, tambua kwamba nguvu ya mabadiliko imekujia. Haleluya! Nguvu ya mabadiliko imekujia. Hauhitaji kubaki kama ulivyokuwa, kama ulichosikia ni neno la Mungu. Na Biblia inasema neno la Mungu liliotoka katika kinywa chake halitamrudia pasipo kutimiliza na kufanikiwa katika yale aliyolituma. Watu wa Mungu, kila wakati tukilipa nafasi neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, maisha yetu yanabadilika kutoka imani hata imani, kutoka utukufu hata utukufu. Haleluya! Haleluya! Iko nguvu katika neno la Mungu. Iko nguvu katika neno la Mungu. Maandiko yanasema neno la Mungu ni mbegu isiyoharibika. Ikipandwa mahali popote, lazima kutachipuka kitu cha uzima. Lazima. Kwa hiyo Mungu amezungumza na sisi, Mungu amezungumza na sisi. Ninaamini kabisa kesho usiache kuja. Nenda kawaambie na wengine, waambie Mungu amemtuma mtumishi wake na ana neno juu ya maisha yako. Kabisa. Mwambie mtu mwingine, onyesha upendo, pitia jirani, mwambie mfanyakazi mwenzio, mfanya biashara mwenzio, yoyote ambaye unamfahamu, mwambie Mungu amemtuma mtu na ana neno juu ya maisha yako. Usije peke yako. Usije peke yako. Nenda kakusanye watu. Nenda kawalete watu. Waambie Mungu, haiwezekani huyu mtu ametoka zaidi ya maili 10,000 kutokea hapa tulipo kwenda kule alikotoka ni zaidi ya maili 10,000. Haiwezekani mtu akaja kutoka mbali namna ile kusiwe na makusudi ya kimungu. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo onyesha upendo, mguse jirani, guse mfanyakazi mwenzio, guse mwanafunzi mwenzio, guse mfanyabiashara mwenzio, mwambie hata kama hataki vile, wewe muhimize, akija hapa atakushukuru, baadaye atakushukuru. Atakushukuru. Haleluya. Kwa hiyo wangapi wanasema wataleta watu? Walete watu. Unajua kuna watu ukiwaambia hivi, twende kanisa sasa hivi, mimi nasali mahali fulani, mwambie mimi sijakwambia uache kanisani kwako, na kuita tu kwa sababu ya siku hii moja. Wewe mlete hapa siku moja tu. Siku zingine atakuja mwenyewe. Siku hii tu moja. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema hiyo kazi nitaifanya? Wangapi wanasema hiyo kazi nitaifanya? Amen. Karibu pasa.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amen, amen. Naomba ukae, naomba ukae. Naomba ushike sadaka yako tumtolee Bwana. Mwambie mwenzako kesho tunaendelea. Wangapi kesho unakuja na mtu? Wangapi kesho unakuja na mtu? Nyosha mkono kama kesho unamwahidi Bwana kuja na mtu mmoja tu, wawili au watatu au wanne. Kokota mtu, mlete, atakushukuru. Haleluya. Hebu shika sadaka yako sasa niweze kuomba tumtolee Bwana. Kesho wai, kesho ni weekend. Jumamosi kesho watu wengi hatuendi kazini, kwa hiyo tuwahi mapema saa 11 tuwe tumeshafika mahali hapa, na tuanze mapema ili tumalize mapema. Kumbuka siku yake inayofuata ni siku ya Jumapili, kwa hiyo tupate muda mzuri wa kusikia kutoka kwa Bwana. Na mtumishi wa Bwana ametokea mbali, amekuja na neno, amekuja na neno. Hajaja na dhahabu wala fedha, ila analo neno, analo jina la Yesu.
Ambalo litakufanya wewe uliye kiwete utembee.
Amen.
Kesho viwete watatembea.
Amen.
Nasema kesho viwete watatembea. Kuna watu naona wanatembea lakini rohoni ni viwete. Yaani hawasogei kimaendeleo, hawasogei kikazi, hawasogei kimahusiano. Kesho Mungu anaachilia uponyaji kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kesho viwete watatembea na hata pia waliokufa watafufuka.
Amen.
Kuna watu wanaishi wako hai lakini walishakufa rohoni tayari. Kiroho ulishakufa, kiimani ulishakufa, uchumi wako umekufa. Kesho kuna neema ya ufufuo na utafufuliwa kwa jina la Yesu. Neno likija linaleta mabadiliko. Hebu shika sadaka hiyo niweze kuomba. Baba, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyeleta neno la uponyaji, neno la kutuinua tena, neno la kutengeneza maisha yaliyoharibika. Asante Bwana kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu na nuru imekwisha kuja kwetu, tumeipokea hiyo nuru. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya mguso wa kiungu kupitia neno la mtumishi wako. Limegusa maisha yetu, limegusa afya zetu, na hakuna aliyebaki kama jinsi alivyo. Asante Bwana kwa sababu ya uponyaji wa ndani ambao umefanyika mahali hapa. Asante kwa ajili ya uponyaji wa nafsi uliofanyika mahali hapa. Asante kwa ajili ya uponyaji kwenye kila eneo la maisha yetu uliofanyika mahali hapa. Tazama Bwana, tunakutolea sadaka kwa moyo wa shukrani kwa kile ulichokifanya, kwa lile ulilotenda katika maisha yetu. Asante Bwana, pokea matoleo yetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Haleluya. Tumtolee Bwana sadaka zetu.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. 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 Yesu akiwa mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Sawa sawa. Haleluya, haleluya. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo tumeweka msingi. Kesho jengo linasimama. Sante Bwana kwa sababu ya upako wa kesho. Sante kwa ajili ya neema ya kesho. Sante kwa ajili ya udhihirisho wa kesho. Tuko tayari e Bwana. Taarifa hizi zikaenee katika viunga vyote vya jiji la Dar es Salaam kwamba kuna mtu amekuja na uponyaji, kuna mtu amekuja na neno la Bwana, kama ambavyo Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, je, hapana nabii katikati yenu? Ndipo akasema yuko nabii wa Bwana anaitwa Elisha mwana wa Shafati, aliyekuwa anamimina maji kwenye mikono ya Eliya. Akasema huyu neno la Bwana analo. Sante Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo umeliweka ndani ya kinywa cha mtumishi wako, tuko tayari kulipokea. Sante kwa ajili ya watu hawa wanapotawanyika mahali hapa, wema wako uende pamoja nao, uwalinde watokapo hapa, uwalinde waingiapo majumbani kwao, uwatunze na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Mungu akubariki. Tuende nyumbani na amani ya Yesu. Tuonane kesho saa 11 jioni mahali hapa.
Alika mtu, leta mtu, na Mungu atakubariki kweli kweli. Asante sana. Amen.
Get a charge.
Holy, holy.